Hujambo na karibu mpenzi mtazamaji, ni kupasha yale ambayo yanajiri au yanaendelea sasa hivi katika nyanja ya kisiasa humu nchini. Habari njema kwa TunduLissu na chama kizima cha Chadema pamoja na wafuasi wao. TunduLissu apata afueni, ana uwezekano mkubwa wa kuachiliwa huru hivi karibuni baada ya tukio hili au ujumbe huu kutumwa au kujiri leo mahakamani. Bonyeza alama ya like kisha bonyeza neno subscribe na alama ya kengele kabla ni kutaarifu ripoti hizi kwa kina na kwa undani zaidi. Leo katika Mahakama Kuu ya Tanzania, chumba cha mahakama kwa mara nyingine kimekuwa kitovu cha usikivu wa kisiasa na kisheria nchini humo, huku wakili wa utetezi Geoffrey Wasonga akikata rufaa ya nguvu kwa niaba ya kiongozi wa upinzani TunduLissu. Wasonga alitaka mahakama imwachilie TunduLissu kutokana na shitaka la uhaini na kuweza kutaka TunduLissu aweze kuachiliwa mara moja kabla ya uchaguzi, akisema kuwa maneno ya hakuna marekebisho hakuna uchaguzi, yani no reform no election, hayawezi kutafsiriwa kwa kiwango chochote cha kisheria kuwa ni kosa la uhaini na hivyo basi TunduLissu anafaa kuachiliwa haraka. Alisisitiza kuwa masuala ya uchaguzi, mageuzi na ushiriki wa kisiasa lazima yabaki nje ya udhibiti wa serikali, yakiegemezwa badala ya uhuru wa kikatiba na haki ya kidemokrasia ya watu. Hata hivyo, wengi waliohudhuria matamshi ya Wasonga yalisimama kama zaidi ya hoja ya kiutaratibu. Walibeba uzito wa ukaidi wa kiishara na usadikisho. Walitoa ukumbusho kwamba utetezi wa kisheria unaweza kutumika kama ngao ya haki za mtu binafsi na kauli ya kanuni katika kutetea maadili mapana ya kidemokrasia. Msisitizo kwamba kauli mbiu ya kisiasa hailingani na uhaini, kauli ile ya no reform no election haina makosa kabisa na hivyo aweze kuachiliwa huru. Inakuja kama habari njema kwa TunduLissu ikidai kwamba haikuwa tu hoja ya kisheria, ilikuwa ni msimamo wa kimaadili ambao uligusa sana wafuasi wa TunduLissu na waangalizi nje ya chumba cha mahakama. Kwa TunduLissu mwenyewe ambaye amechagua kujiwakilisha mwenyewe mahakamani baada ya kukataa huduma za wakili aliyeteuliwa na Mahakama Kuu, uingiliaji kati wa Wasonga ulikuwa chanzo cha kutia moyo na kutia nguvu. Kiongozi wa upinzani mara kwa mara ameonyesha utetezi wake wa kisheria sio tu kama vita vya kibinafsi, lakini kama upanuzi wa mapambano yake ya kisiasa. Kuwa na sauti ya juu ya kisheria kusema kwa udhabiti kwa niaba yake kuliongeza uzito wa kiakili na nguvu ya kisaikolojia katika harakati zake za kutafuta haki, na iwapo ombi la wakili huyu litasikilizwa, basi huenda TunduLissu akapata hivi karibuni.
Achiliwa.
Uamuzi wa awali wa mahakama wa kumruhusu TunduLissu kujitetea tayari ulikuwa umesisitiza kanuni kwamba watu binafsi wana haki ya kujieleza katika masuala ya sheria. Maneno ya Wasonga yalithibitisha zaidi kanuni hii, ikionyesha kwamba mahakama inasalia kuwa mahali ambapo sauti za uhuru bado zinaweza kusikika. Miongoni mwa wanachama wa chama cha upinzani cha Chadema, athari ilikuwa ya haraka na kubwa. Kwa miezi kadhaa, kufadhaika na kukatishwa tamaa kumedhihirisha hali halisi hiyo miongoni mwa wafuasi wengi wa mashinani, hali ya kisiasa ambayo ni alama ya kukamatwa, kesi na vizuizi kwa makusanyiko ya Chadema imewaacha wengi wanahisi kutengwa na wasio na sauti. Kutokana na hali hii, hoja ya Wasonga ilitafsiriwa kama ishara ya udhabiti ndani ya mfumo wa sheria wenyewe, na wengi walimuunga mkono na kutaka TunduLissu aweze kuachiwa bila hatia. Ilipendekeza kwamba licha ya shinikizo za kisiasa, bado kuna mawakili walio tayari kusimama katika mahakama ya wazi na kusisitiza juu ya utakatifu wa haki na uhuru wa kidemokrasia. Kwa wale wafuasi waliokusanyika nje ya mahakama na nchini kote kufuatia sasisho, uingiliaji kati huu ulionekana kama mwanga mwepesi katika anga ya kisiasa. Maneno ya no reform no election yaliyokuwa yakiimbwa kwa muda mrefu katika mikutano ya hadhara na maandamano yalirekebishwa mahakamani si kama tishio, bali kama matakwa halali yaliyokita mizizi katika katiba. Urekebishaji huo kwa njia nyingi umeamsha upya imani kwamba haki inaweza isipatikane kabisa na kwamba mfumo wa kisheria bado unaweza kuchukua nafasi kwa sauti zinazopinga kusikilizwa kwa haki. Athari za ombi la Wasonga zinaenea zaidi ya mipaka ya kesi hii moja, ambapo anataka TunduLissu aachiliwe. Msisitizo wake kwamba serikali haiwezi kuingilia masuala ya mageuzi ya uchaguzi unaibua maswali makubwa zaidi kuhusu asili ya demokrasia ya Tanzania, mipaka ya kujieleza kisiasa na jukumu la mahakama katika kulinda kanuni hizi. Ikiwa mahakama zitakubali kwamba kauli mbiu na Wa mageuzi ni sehemu ya mfumo unaolindwa wa maisha ya kidemokrasia, basi viongozi wa upinzani na raia wa kawaida wanaweza kuhisi imani kubwa kwamba haki zao zinalindwa. Iwapo hata hivyo miito kama hiyo itaendelea kufanywa kuwa ya jinai, athari mbaya kwenye mijadala ya umma inaweza kuongeza migawanyiko kati ya raia na serikali. Inafaa kuzingatia mwelekeo wa kisaikolojia wa uingiliaji kama huo wa kisheria kwa mienendo inayohisi kuzingirwa. Nyakati za uthibitisho kutoka ndani ya mfumo zinaweza kutia nguvu sana. Wanawakumbusha wananchi kwamba mapambano ya demokrasia si ya nje kabisa, bali pia ya ndani, yanaendeshwa ndani ya mahakama, bunge na taasisi zinazounda usanifu wa utawala. Kwa kuibua hoja hii, Wasonga kimsingi ameweka sheria yenyewe kama mshirika katika kutafuta haki badala ya chombo cha kukandamiza. Waangalizi wanaeleza kuwa uingiliaji kati kama huo pia utaunda mtazamo wa umma wa mahakama. Ikiwa mahakama zitaonekana kujihusisha kwa umakini na hoja hizi na ikiwa zinaonyesha nia ya kutafsiri hotuba ya kisiasa ndani ya muktadha mpana wa uhuru wa kikatiba, basi imani katika mahakama inaweza kuimarishwa wakati inahitajika haraka. Kwa upande mwingine, kutupilia mbali mabishano kama haya kunaweza kuzidisha mashaka juu ya uhuru wa mahakama na kuchangia katika masimulizi mapana ya udhibiti wa kisiasa juu ya mahakama. Katika masimulizi mapana ya demokrasia ya Tanzania, wakati huu unasisitiza uwiano kati ya sheria, siasa pamoja na jamii. Kwa raia wa kawaida, kesi haihusu tu iwapo mwanasiasa mmoja atatiwa hatiani au kuachiliwa. Inahusu iwapo sheria ni chombo cha haki au chombo cha kunyamazisha. Kwa vyamaVyaSiasa ni kuhusu kama uwanja wa michezo ni wa kutosha kuruhusu ushindani wa kweli, na kwa serikali ni kuhusu kama utawala unaweza kudumishwa bila kumomonyoa uhuru ambao uhalali wake unategemea. Kesi hiyo inapoendelea, mengi bado hayajulikani. Kilicho wazi hata hivyo ni kwamba maneno ya Geoffrey Wasonga tayari yamekuwa na athari kubwa. Wamebadilisha hisia, wakaupa mjadala tena nguvu. Geoffrey Wasonga kuwapa mshtakiwa na wafuasi wake hali mpya ya uwezekano. Ombi lake alikuwa utetezi wa TunduLissu pekee, bali pia kwa namna nyingi utetezi wa ahadi ya kidemokrasia ya taifa hili tukufu la Tanzania. Siku na wiki zijazo zitaamua ikiwa ahadi hiyo inaweza kutekelezwa, lakini kwa sasa kauli hiyo inasimama kama ukumbusho kwamba ndani ya hata mazingira magumu zaidi mahakamani, sauti za kanuni bado zinaweza kupazwa na kwamba sauti kama hizo zina uwezo wa kuhamasisha taifa ambalo bado linapambana na maana ya haki, uhuru na demokrasia. Wakati sura hii ya drama ya mahakama inavyoendelea, ni muhimu kutulia na kutafakari kile ambacho wakati huu kinafichua kuhusu hali ya sasa ya Tanzania na mustakabali wake. Kesi ya TunduLissu haijawahi kuwa ya mtu mmoja peke yake, imekuja kuashiria njia panda katika safari ya kidemokrasia ya nchi. Ikiwa upinzani utaadhibiwa au kulindwa, iwe usemi wa kisiasa utafanywa kuwa wa uhalifu au wa kuheshimiwa, na ikiwa mahakama zitatumika kama mahali patakatifu pa haki kama ukumbi wa udhibiti wa kisiasa. Kuingilia kati kwa Geoffrey Wasonga kumtaka TunduLissu aachiliwe, kwa hivyo sio tu mkakati wa kisheria, lakini ukumbusho wa mvutano wa kudumu kati ya mamlaka na uhuru katika taifa zima. Wananchi wanafuatilia kwa karibu, wengine wamejawa na matumaini kwamba utawala wa sheria bado unaweza kutawala, wengine hubaki waangalifu wakijua ni mara ngapi matumaini yametimizwa na kukatishwa tamaa. Uwili huu, mvutano kati ya matumaini na shaka, unaunda hali ya kisiasa kwa njia ambazo zitajitokeza zaidi ya kesi hii. Nijuze maoni yako upande wa komenti chini ya video hii. Vile vile kumbuka kulike na kubonyeza alama ya subscribe, alafu bonyeza kiboksi hicho kwenye skrini yako kitakuelekeza katika video ama taarifa zetu mpya.